Basi tunaugua, tusikate tamaa, tumkumbuke Nabii Allah Ayub kama vile kaswida hapa ilivyosema au nashidi hiyo ya kwamba tumkumbuke Ayubu ambapo alikimbiwa na afia. Ndio hiyo.
Mtume wake Wahabu, umkumbuke Ayubu naye alijaribiwa. Mtume wake Wahabu afya alikimbiwa, hivyo subira swahibu ndiyo hali ya dunia. Afya nafu.
Tumkumbuke Nabii Allah Ayubu ambapo Allah alimuonja kwa mtihani huo wa afya na aliugua kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana, lakini hakukata tamaa. Nabii Allah Ayub alielekea kwa Mola wake. Na tukumbuke wakati tunapokuwa tunafanya tiba, tunafanya matibabu au tunatafuta matibabu, tukumbuke ya kwamba sisi yetu ni matibabu tu, yani kutafuta tu ile tiba, lakini anayetibu haswa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale alipotuambia fa idha maridtu fahuwa yashfini, basi napokuwa wagonjwa ni yeye Allah ndiye anayetuponya, Sisi zetu ni juhudi tu na jitihada. Saa 3 na dakika 33, dakika zimekatika hizi msikilizaji, awamu yetu ya nne na ya mwisho katika mpango mzima huu wa Dau la Iqra katika awamu yetu hii ya nne na ya mwisho, ambapo sasa tunaenda katika mada yetu ya siku. Na leo hii msikilizaji, tutakuwa tunatizama suala zima hili la maamuzi muhimu ya serikali, maamuzi muhimu ya serikali wanayofanya, ambapo athari yake inakuwa namna gani, yani sekta muhimu sana katika maisha yetu. Na sekta hizi msikilizaji ni mbili, kuna sekta ya elimu na ile sekta ya afya. Mifumo ya elimu ya serikali kila uchao wanavyobadilisha mifumo hii ya elimu. Kwa sasa tunazungumzia CBC. Na CBC matokeo yake yanavyoendelea ni kwamba wazazi sasa wana hofu. Wazazi wana hofu kutokana na mfumo huu au mtaala huu wa uzimili ambao unaitwa CBC, ambapo hivi sasa mfumo huo wazazi wameanza kuwatoa watoto wao katika shule hizi za serikali au shule za umma na kuwapeleka katika shule za kibinafsi kwa hofu ya mfumo au mtaala huu wa CBC. Wazazi wanasema mtaala huu wa competency based curriculum ambao sasa hivi una miaka 6 hivi, 6 and 7 years, lakini mtaala huu unaonekana kuwa haueleweki, haufahamiki. Wazazi wanakosa kuuelewa na kukosa mustakbal, wanaona kwamba hauna mustakbal mbele ya elimu hii ama mbele ya maisha ya wanawao, na ndio maana wazazi wameamua kuanza kuwatoa watoto wao katika shule za umma na kuwapeleka katika shule ambazo ni za kimataifa zinazotumia mfumo na mitaala tofauti na CBC. Hii ni ya kwanza. Idara ya elimu ni idara muhimu sana. Elimu ni mgongo au uti wa mgongo sawia na kilimo, agriculture. Kwa hivyo angalia maamuzi ambayo yanachukuliwa na serikali kwenye masomo ama kwenye elimu, kubadilishwa mitaala, alafu walimu kutofunzwa ile mitaala, maamuzi pia ya fedha hizi za kukimu au kusimamia kufadhili elimu ya watoto hawa, ambapo serikali inatoa nusu na mzazi anatoa nusu. Hii mifumo yote ambayo serikali inachukua, angalia athari zake ambazo hivi sasa zinafuatia. Leo shule leo ni tarehe 18 mwezi wa 3. Shule zilifunguliwa katika tarehe 6 Januari. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 3, bado pesa za shule hazijapelekwa, hazijatolewa na serikali. Licha ya serikali kusema kwamba pesa zishatolewa, pesa zishatolewa, lakini hazijafika shuleni. Maamuzi haya muhimu. Turudi kwenye suala la afya. Afya ni sekta muhimu sana. Afya ni sekta ambayo haitaki mzaha ndani yake. Afya ni sekta ambayo haitaki utepetevu. Afya ni sekta ambayo haitaki bahati nasibu, haitaki kuchezewa kamari sekta hiyo. Lakini ndio tunakuta kwamba serikali zetu za Kenya ndio mwanzo zinacheza kamari patapotea, bahati nasibu, zinacheza michezo ya chikchak na sekta hii ya afya. Yaani wanakuwa na michezo mizaha mizaha katika sekta ambayo haitaki mzaha baba dan kataan. Lakini ndio mwanzo serikali ya Kenya inafanya mizaha, inacheza kamari, inapuuzilia sekta hii ya afya. Leo badala ya kukaa chini ya kuzungumza na hospitali za kibinafsi, ndio mosi wanatoa kauli za kebehi, kauli za kiburi na jeuri, kauli za kibabebabe, kauli za kihamnafte hambafte. Umeona, si ndio? Kwa ati oh, tutafunga hospitali za kibinafsi hizi. Ina maana kesho pia wanafunzi wote wakitolewa shule zao watasema shule za kibinafsi tutazifunga. Yaani hapo ndipo serikali yetu ilipofikia. Je, msikilizaji, wewe una maoni gani kutokana na serikali yetu inavyochukulia idara hizi muhimu, inavyofanya maamuzi katika idara hizi muhimu mbili, idara ya elimu na idara ya afya, idara ambazo hazitaki mzaha, hazitaki mchezo, hazitaki kamari, hazitaki bahati nasibu, hazitaki patapotea. Lakini sasa ndio mwanzo, hamnafte hambafte ndio zinapigwa hapo hapo, giriba goji goji giriba zipo ndani ya idara hizi mbili. Je, wewe msikilizaji unahisi vipi serikali inapocheza na hizi idara mbili, idara ya elimu na idara ya afya? Nimekuelezea elimu ni muhimu sana. Elimu ndio msingi wa maendeleo katika taifa. Elimu ndio msingi wa taifa kupiga hatua za kidemokrasia. Elimu ndio msingi wa taifa kuweza kujikuza. Je, serikali yetu inatekeleza, inafanya haki katika idara hizi mbili, au ndio mwanzo hivi sasa tunakuta kwamba mambo ndio hayo, hamnafte hambafte ndani ya wizara hizi mbili au idara hizi mbili? Leo wazazi wameanza kuchukua wana wao wanawapeleka katika shule za kimataifa, shule ambazo zinatumia mfumo wa IGCSE. Yani hawataki kabisa mtaala huu ambao uko, na wanasema sijui public participation. Kuna majopo kadha wa kadha yameundwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mtaala huu mpya wa uzamili, yani CBC. Lakini majopo hayo ripoti inayopeleka, je, serikali inazingatia? Leo wanafunzi wanatolewa, watoto wanawahamisha wana wao shule za kimataifa ambapo kuna mifumo na mitaala ya kimataifa, wanaokimbia mtaala ambao unakumbatiwa na taifa hili la Kenya. 0727444454 au 0738648881. Leo SHA wao wenyewe wamekubali na kukiri kwamba kuna matatizo ya problem katika bima hiyo ya afya, lakini bado wanatoa jeuri na kiburi. Oh, hospitali za kibinafsi tutazifunga ambazo hazitoi huduma kwa SHA. Je, serikali yetu inajielewa?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Omar Ali Boy kutoka Kidole Saba.
Karibu sana Somo Omar Ali Boy.
Shehe Ramadhani, nakupelekaje wewe bwana?
Mimi namshukuru Ilahi Manani, alhamdulillah, inanipeleka bahwa bahwa kabisa.
Na mimi nashukuru sana pia peleka vizuri shekhe wetu Abu Muhammad, pia tumemwombea dua Mungu ampe nafuu ya haraka.
Amina ya Rabbi.
Kunyinga tunamsikia kituoni hapa.
Sana sana.
Sasa kuhusu serikali yetu, brother, serikali yetu hii
Ndiyo.
serikali ni kama imekubaliana, wanakubaliana wenyewe kwa wenyewe kuwatesa raia, kwa sababu mimi sioni kabisa watu wazima, yani watu wazima wenye akili, watu ambao unataraji wawe wakitoa mielekeo tofauti tofauti ya kuleta heri katika familia. Yani ukisikia mtu anaitwa baba wa taifa ni kama mtu sasa na familia yake. Sasa baba atashindwaje na kuangalia matatizo ya familia yake? Huyu ni wa shule, alipiwe shule; huyu ni wa hospitali, alipiwe hospitali; huyu ni mfanyikazi wa nyumbani hapa, alipe mshahara wake. Sasa ikiwa baba mwenyewe kama huyo atashindwa na kuweza kupanga mipango yake mpaka aite baba wa kando aje amsaidie, mzee fulani njoo unisaidie habari ya nini ya mimi niongee nini na mke wangu hapa, niwaambie nini watoto wangu, huyo mtu amekwisha, huyo mtu amefeli. Ila wazungu nini hiyo sasa kama amefeli, huyo amefeli, hata hastahiki kuwa rais.
Ndiyo.
Unaona, kwa sababu wewe kama rais utashindwaje na kuongoza hii nchi mpaka uombe msaada kwa wapinzani wako? Unaona, sasa ukikuja kuangalia Katika historia ya nini ya dunia, madaktari kwanza hawaruhusiwi kugoma.
Ndiyo. Naam.
Walimu pia hawaruhusiwi kugoma. Kuna system maalum ambaye imewekwa kwa sababu huo ndio uti wa mgongo.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa leo utasikia madaktari wanagoma. Wale watu kwa ICU nani anawaangalia? Yaani watu wafe tu, na serikali haichukui hatua yoyote.
Mhm. Mhm.
Licha ya kuweza kumulika kule ambako kunahitaji kumulikwa, wanamulika kule ambako hakuhitaji, kwa sababu utakuja kuona kama juzi hii habari ya nini ya uchaguzi Addis Ababa ilitolewa milioni ngapi ikamwagwa huko.
Ndio. Mhm.
Unaona? Hizo milioni zingetolewa kwa ajili ya nini ya walimu hapa, singekuwa imepunguza, japokuwa ni mahali padogo.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Utakuja kukuta pesa zinasindiliwa za mwago kule ambapo hakufai. Hawa madaktari wao wakiweza kupewa nini, wakiweza hizi pesa zinaharibiwa ovyo ovyo. Mbona huyu rais wetu asiwezi kuangalia? Yaani mimi nashindwa ni nini iko? Mbona asijiuzulu basi aseme nimeshindwa, jamani, nimeshindwa, tuchagueni serikali nyingine ile ambayo itakayechukua nafasi ya kutengeneza, angalau tujue.
Mhm.
Unajua kukubali ni afadhali. Unaona, aliyokubali kushindwa ni mshindani.
Ndio, ndio. Mhm.
Unaona, kwa sababu asiyokubali kushindwa si mshindani. Sasa hii kwenda kuleta mwenzake hii sasa ndio kutuongezea nini shida mara, kwa sababu ule atakuja na kundi lake, na hiyo kundi lake lote linataka kutumia pesa kutoka kwa serikali.
Mhm.
Unaona? Sasa sijui sisi wengine ambao hatuna pesa za kuweza kuhamisha watoto wetu kutoka kwa shule kuwapeleka private tutafanya nini?
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Hii ni masikitiko makubwa sana. So wacha niwachie wenzangu pia watoe mawazo yao inshallah. Masalam.
Asante sana Somo Omar Ali Boy kwa kuweza kuwazingatia na wenzako, angalau na wao wapate kupaza hisia zao na wapate kutoa maoni yao kutokana na mada hii, kutokana na kwamba serikali, je, serikali iliyopo ya leo inazingatia sekta muhimu katika maamuzi yake au ndio hivyo tu? Kwa sababu sasa inaonekana wazi mtaala huu wa uzamili, yani CBC, ni mtaala ambao wazazi wameamua kuwahamisha wana wao katika shule zile za kimataifa ambazo zina mtaala wa kimataifa. Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ni mzee Mnono kutoka Ruaka. Wallahi Allah akubariki kwa kaswida tamu za Kisomali. Walai hiyo kaswida Omar iregeshe ikiwezekana inshallah. Nitakuwekea tena. Asante sana mzee Mnono, jazakallahu khair. Mwingine katika ujumbe hapa mfupi anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karama Ibrahim, hizo za Kisomali ni burudisho tosha, asubuhi asubuhi nasikia raha sana nikizisikiza, lakini Omar Abudi bado una deni langu. Wakati nilikuuliza kuhusu kolabo yako na wakili Abdulhamid ulisema bado iko jikoni, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hampendi anayesubiri, nitaendelea kuwa na subra ya hali ya juu. Ramadhani Mubarak. Fanya subra tena, subra iwe ya hali ya juu sana maanake kolabo iko inakuja. Ndio tunajipanga panga hivi sasa. Najua mtunzi naye pia mashairi ya Kikamba pia yana balaa, usione hivi. Kwa hivyo kaswida liko bwana. Wengine anasema alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio shida ya uongozi wenye kiburi na maangamio kwa raia wake. Haruni huyu Haruni anasema matatizo ya problem, uongozi wa kiburi huwa ni matatizo kwa raia, na ndio maana tunaangalia kwa jinsi maamuzi wanayoyachukua au wanayoyafanya serikali, maamuzi yanayofanywa na serikali iliyoko mamlakani kuhusu elimu na afya, masala haya muhimu, sekta hizi muhimu, sekta ambazo uamuzi wake msikilizaji unataka kichwa kilichotulia, kichwa ambacho kimetuama, kichwa ambacho msikilizaji hakina ulevi ndani yake, kinafikiria fikra pevu. Lakini serikali yetu hii kwa sekta hizi mbili, matokeo tumeanza kuyaona. Iqra FM, hello.
Naam, Bwana Omar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mzee Nono kutoka pande za Ruaka.
Karibu sana mzee Mnono, karibu sana kutoka Ruaka pale.
Kwanza kwema huko studioni.
Alhamdulillah, huku kwema kabisa.
Inshallah baba wangu wanasi wangu, unajua mimi naweza sema kinachotuponza sisi
Mhm. Ndio.
wanafiki sana wanapotukujia sisi tunatakiwa kumwamini mmoja wao,
Mhm.
na tunamwamini kulingana na zile itikadi zake ametuletea maendeleo nini nini, katika kumwamini sisi ndio mpaka sasa.
Lakini mwisho wa kwisha inachokuja kutuponza sisi, kumbe wale wanasiasa wawili wale.
Oh, oh. Halo mzee Mnene.
Naam, ni mzee Mnono, unanipata?
Oh, mzee Mnono. Ah, tuendelee. Sasa ulikuwa umepotea, umerudi sasa.
Unajua baada ya sisi kupanga foleni ati tumchague kiongozi tunamtaka tumchague, bana mwisho wa kwisha wanakuja kutuangusha, kumbe mwisho wa kwisha wanakuja kuungana, vijana wengine wanatuambia basi fanye hivi fanye hivi. Bwana huyu ni mzazi aliyefeli.
Ndio.
Bwana mzazi ni yule kosa yake anaijua yeye na anang'ang'ana kuitatua yeye kama yeye, bila si kumwendea wa pembeni kumwambia bwana kuja tusaidiane tulete hii. Kwa sisi tukikupa tujue una uwezo. Sasa hii mimi unakuja kutuambia, alafu siku zote unaambiwa nchi yoyote isiyokuwa na opposition shehe wangu, wallahi hakuna ukweli ndani yake. Opposition ndiyo serikali ya mwananchi. Hata tukikuchagua wewe, sisi tunajua tuna ingine inaitwa opposition.
Ndio.
What is the function of opposition? To work like a watchdog. Mahali popote kuna tatizo, opposition inaonuka, inasema hivi na hivi, serikali inarudi sana hivi. Lakini sasa hivi tumekuwa tunaongea hivi mpaka miaka 5 ziishe. Ya juzi tuliambiwa tuendelee kutoa jina mpaka zifike 10.
Aha.
Yaani wacheza na afya zetu. Mbaya sana, mbaya sana. Shukrani mzee wangu, shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana. Karibu tena mzee Mnono kutoka Ruaka. Mzee Mnono anasema siku zote, siku zote upinzani ndiyo serikali ya mwananchi. Upinzani ndiyo serikali ya mwananchi. Na anauliza swali. Swali ni nyeti sana ambalo umeliuliza. Je, inawezekana vipi ufanye kazi na watchdog wako alafu yule watchdog je ataifanza kazi vizuri? Hapa ni sawa na tajiri amwambie mfanyikazi wake, wewe ndio utakuwa unanishauri katika masala haya ya utumizi wa pesa. Sasa ule mfanyikazi atakushauri vipi wakati wewe unamlipa kazi alafu akupe ushauri wewe na wewe ndio mwenye hela? Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Serikali ya Kenya haina ajenda ya Mkenya kabisa, ndio shida hizi zote. Siasa za Kenya ni biashara tupu. Haya, Abdalla Kasi alikuwa anasoma ujumbe wake, lakini naona na ana simu yeye mwenyewe wapiga huku. Anasema siasa za Kenya ni biashara na stakeholders ni wao, wanasiasa na biashara inayopelekea kuanguka. Lazima waje pamoja kuokoa biashara na sio Kenya au Wakenya. Ndivyo anavyosema hapa Abdalla Kase katika ujumbe wake huu. Alafu mwingine anasema ni Ali wa Umoja, anapongeza sana mzee wa kazi, na anasema ni aibu sana mambo yote kombo kombo yaudhi sana. Haya, Ali wa Umoja anasema yeye yanamuudhi tu haya mambo ambayo yanaenda kombo kombo, anasema. Anakuja Abu Huraira anasema walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, tuombe serikali Allah ili kizazi ya kesho isipotee kwa kukosa elimu insha Allah. Hiyo kaswida ya Kisomale wacha tu. Sasa kuna ya Kisomale, kuna na ya Kiethiopia. Hiyo hiyo kaswida moja hiyo. Kuna moja ni ya Kisomale, moja sauti ya Kiethiopia. Sasa si nyinyi mmesema mmeipenda Kisomale, sio? Sawa. Maanake unajua sisi Wasomale tuna uzuri wetu katika habari za kaswida. Wasomale watupo vizuri tu mashallah. Kwa hivyo na mimi nawapongeza kwa kuweza kuipenda kaswida hiyo. Hizi kaswida mzuri mzuri zimetrend kweli kweli. Kwa hiyo tutakuachia achia tena, maanake ni katika zile mpya mpya hizi. Haya msikilizaji, dakika 51 zimekatika. Iwepo ndio mosi unaungana nasi, hii ni Iqra FM 95.0, idhaa iliyo tofauti msikilizaji. Na katika dau la Iqra, mada ya siku, nipo hapa mwendani wangu nahodha mwenzangu Simba Jike Baharia Ramla binti Abdi yupo yupo anashughulika na masala mengine ya kiafisi, lakini yupo yupo tu hapa, namuona upande wa pili kule ambapo ni jikoni kule production, jiko la kazi, si jiko la kupikia jamani. Kule tunapika matangazo, si kwenye kupikiwa chakula. Jiko la production ambapo watu tunatengenezea tengenezea vipindi. Kwa hivyo huko ndio tunaita jikoni sisi, lakini lugha ya kihalisi ni production.
Haya, dakika 52 zimeshakatika. Tunatathmini kwa kina, msikilizaji, suala zima hili ambalo ni la serikali na idara hizi muhimu, ikiwemo idara ya afya na ile idara ya elimu. Idara hizi mbili ambazo tunaona ndio zinayumbayumba mno, zinayumbayumba zaidi kuliko idara nyingine zote, msikilizaji. Tukauliza, je, serikali inapofanya maamuzi kuhusu idara hizi muhimu huwa inafanya kwa hekima na kwa uzingativu au ndio vipi? Anasema Omar Mzee Mnono, naomba moja ya Kisomali. Haya, inshallah tawapatia moja ya Kisomali, nikiondoka nitawaachia. Sema siku hizi tukiwa tunaondoka hapa huwa kuna matangazo ya kibiashara, lakini utaipata baadaye baadaye. Alafu mnazidi kunitia wivu. Wacha hiyo ya Kikamba tutaiharakisha, ndio pia muulize ya Kikamba. Anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni lazima kila tiba iwe chini ya SHA. Ni ya nani hii SHA inayolazimishiwa watu? Haruni ndivyo wanavyouliza. Kwa sababu wanaposema watafunga, ati tutafunga hospitali za kibinafsi ambazo hazitaki kutoa huduma ya SHA. Sasa tunauliza wao, kabla ya kufunga hospitali za kibinafsi kwa sababu ya SHA, je, hospitali za serikali, hospitali za umma, hospitali za kaunti zina uwezo wa kutoa matibabu kwa wananchi wa Kenya? Wakati hospitali zenyewe vyoo tu kusafishwa, hospitali zenyewe ni chafu. Nenda katika hospitali za umma uone hospitali zinanuka uvundo. Kwanza hata wagonjwa wanazidi kuwa wagonjwa. Wewe mwenyewe pia ukienda mzima kuangalia mgonjwa unatoka na magonjwa, unatoka na maradhi. Ndio tunakimbilia kule katika hospitali za kibinafsi. Leo serikali inatoa jeuri na kiburi kwamba ikiwa hamutolipia SHA, hamkubali SHA, basi tutafunga hospitali zenu hizo za kibinafsi, wakati ndio nyingi. Je, ndivyo hivi inavyofaa kuenda, msikilizaji? Maamuzi haya muhimu ya katika idara hizi muhimu, ambapo ndio tegemeo kubwa la wananchi, masala ya afya na elimu, ilipaswa serikali kufanya mambo namna hii? Haya ndio mambo ambayo tutatafakari, msikilizaji. 54 dakika zimeshakatika baada ya saa 3, na ishara tosha ya kwamba sasa taratibu tunaanza kuitua nanga yetu ya dau asubuhi ya leo. Shukrani za dhati kwako wewe msikilizaji kuniazima kiungo chako muhimu cha sikio kuanzia 12 alfajiri kwenye mwamko wa Saum, tukiwa naye Fadhilatu Sheikh Huzeima hadi wa sasa ambapo tunaitua nanga yetu hii, panapo majaliwa yake Lehemanani, inshallah kesho pia ni siku. Kwa niaba ya nahodha mwenza Baharia Simbajike Ramla binti Abdi, mimi mtu mzima Omar Abud na kuambia bye bye for now, lakini usicheze mbali, maziwa ni robo. Kumbuka Brookside wako na Women's Corner around the corner, utaungana naye Princess Samira Galoro.
We all know about first aid, right? Quick treatment for us humans. But have you heard of auto aid services?